Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kamati ya Uendeshaji na Usimamizi wa Ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Disemba 1, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 37, Mbeya City 1 Simba 1. Timu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya Novemba 23, 2022. Simba walilazimisha baadhi ya wachezaji wao waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalumu, yani VIP, na walipozuiwa na walinzi wa jukwaani, yani stewards, Simba walitumia nguvu kutimiza nia yao. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 17 ibara ya 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Simba Gadiel Michael amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 4 na dakika 25 asubuhi ya siku ya mchezo tajwa hapo juu kwa kile alichoeleza alitaka kukagua kiwanja. Licha ya walinzi wa uwanja huo kumzuia Gadiel ambaye alikuwa ameongozana na watu kadhaa waliovalia fulana zenye nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu haukuwa muda rasmi kwa ajili ya zoezi hilo na Simba hawakufanya mawasiliano yoyote na kamishna wala mratibu wa mchezo wakielezea jambo hilo, Gadiel alitumia hila na kufanikiwa kuwakwepa walinzi hao kisha kuingia uwanjani. Mchezaji huyo alipoingia uwanjani hakuonyesha dalili yoyote ya kukagua uwanja ama eneo la kuchezea, na badala yake alionekana kwenda moja kwa moja hadi eneo la katikati ya kiwanja na kumwaga vitu vyenye asili ya unga. Adhabu hii ni kwa uzingativu kanuni namba 41 ibara ya 5 ya Ligi Kuu Tanzania ya udhibiti kwa wachezaji. Lakini pia mechi kati ya Ihefu iliyomalizika kwa bao 2-1 dhidi ya Young African, mechi namba 38, kocha wa timu ya Young African Nasreddine Nabi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashambulia kwa maneno mwamuzi wa kati na mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu. Kocha Nabi aliendelea kufanya kitendo hicho hata baada ya kuonywa kwa kadi ya manjano. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Hizo ni taarifa kutoka kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na inavyoonekana Nabi atakosa kuanzia mchezo wa Jumapili dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao Prison wameahidiwa milioni 20 na wadhamini wao ikitokea kama watashinda mchezo huo, ama milioni 10 kama wakitoa sare na Young African. Young African imepoteza mchezo wake wa kwanza huko mkoani Mbeya baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu kwa mabao 2-1 na kuivunja ile unbeaten baada ya kufikisha takriban unbeaten 49, yani michezo 49 bila kupoteza. Naitwa Irene Kilango, hizo ni ripoti kutoka Dar es Salaam, Global TV. Endelea kufuatilia Global TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kwa heri.
Je, umekuwa ukisumbuka kupata laptops, printers na UPS? Basi suluhisho ni moja tu. TSL Technology Limited wanakuletea laptops, printers na UPS zenye viwango na ubora wa hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi zetu zilizopo First Floor, City Mall, Dar es Salaam ili kujipatia kilicho bora. Na kama upo mbali, usiwaze, tunafanya delivery mpaka ulipo. Wasiliana nasi leo kupitia 0677047704 au 0678277228. TSL Technology Limited is your technology partner.